Waheshimiwa wananchi wote mlioko katika uwanja huu wa CCM Kirumba, lakini na walioko nje ambao wameshindwa kupata nafasi ya kuingia ndani. Niseme tu kwa dhati, mapokezi niliyoyapata kuanzia jana mpaka leo katika mkoa huu wa Mwanza sijawahi kuyaona. Ninawashukuru sana wana Mwanza. Mimi sikutegemea kama uwanja huu wa Kirumba utajaa. Wakati wa mipira huwa wanajaa pembeni, katikati huwa panachezewa mpira. Sasa leo pa kuchezewa mpira watu wamejaa, pembeni wamejaa, nje wamejaa. Asanteni sana wana Mwanza. Nasema asanteni sana, na huu ni ujumbe tosha kwa wale wanaojitokeza tokeza, wataisoma namba. Na kilichonifurahisha zaidi, wananchi waliohudhuria hapa pamoja na waliojaa nje si wana CCM tu, ni wa vyama vyote, kwa sababu wanaamini katika maendeleo na maendeleo hayana chama. Asanteni sana wana Mwanza, asanteni sana Watanzania. Katika kutengeneza uchumi wa kisasa una changamoto nyingi. Wapo watakaobeza, wapo watakaotukana, wengine watasema yatampigia kura madaraja na mabarabara hayo anayoyachagua. Kwani haya mabarabara na madaraja kama lile la furahisha hawapiti watu? Basi watu wanaopita kwenye madaraja haya naomba mnipigie kura. Wanasema nitapigiwa kura na mahospitali na mavituo ya afya ninayoyajenga. Mimi ninafahamu katika nchi hii, katika kipindi cha miaka 5 tumetengeneza dispensary zaidi ya 1400. Tumetengeneza vituo vya afya zaidi ya 487. Tumetengeneza hospitali za wilaya zaidi ya 77. Wanaotibiwa mle kwenye hospitali ni Watanzania. Tumeokoa maisha ya wakina mama na watoto ambao pasingekuwa na hospitali zile wasingefanikiwa wengine operation. Tumeokoa maisha yao. Kwa hiyo anaposimama mtu anasema nitapigiwa na hayo majengo ya hospitali, ninyi wafundisheni tarehe 28 kwa kunipigia kura, kwa sababu wanaotibiwa kwenye hospitali humo ni Watanzania. Tunapoleta umeme unawafaidia Watanzania, lakini pia tunatengeneza ajira. Sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga standard gauge. Ninawaomba wana Mwanza, bila kubagua vyama vyenu, mradi uwe ni Mtanzania. Hiyo ndiyo nafasi pekee ya kupata kazi. Ule mradi wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro umeajiri Watanzania zaidi ya 10,000. Nina uhakika kutoka Mwanza kwenda Isaka wataajiriwa Watanzania zaidi ya 10 na kitu elfu. Tumieni hiyo nafasi, na hiyo ndiyo njia pekee ya kutengeneza ajira kwa Watanzania.